Ah bwana, mambo yako bwana.
Bwana niache. Kwani wewe mbona uelewi? Niache. Ah! Wewe vipi?
Sikiliza kwanza.
Ah.
Wewe nani?
Bwana ungekuwa wewe.
Hebu sikiliza basi, sikiliza basi kwanza. Kwani tukizungumza si utaondoka? Kwani lazima uondoke? Alafu hilo swala la tips sijui nini?
Tuzungumze tunazungumzia nini?
Kama ukitaka nitakuongeza. Hebu rudi ndani. Rudi ndani bwana, hebu rudi.
Tunazungumzia nini bwana mimi na wewe bwana? Ah.
Rudi ndani. Ndani basi tuongee.
Bwana hata unionee huruma jamani, mambo kama hayo ungekuwa ungeweza jamani, hata wanaume wenzako kusikia sana unaona.
Hebu rudi ndani. Za saizi kaka.
Acha mimi niende nyumbani. Bye.
Wewe.
Hivi umepata taarifa kuhusiana na ule binti amekufa?
Amekufa?
Ndiyo.
Wewe ndo mpangaji mpya unakaa hapo. Aliniambia baba mwenye nyumba. Unajua huyo jamaa alikuwa anakaa hapo, mpangaji alikuwa anakaa hapo. Alikuwa mtata kulipa kodi kiasi cha kwamba amekaa karibia miezi 8 hajalipa kodi. Sasa unaona hata hivyo vitu vilivyopo ndani vyote mwenye nyumba kavitaifisha. Kwa jitahidi na wewe brother, basi kwenye kodi usije ukasumbua, maana vitu vyako vitataifishwa. Njoo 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 basi ndani. Brother usijali, ndio maisha yetu haya.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm. Mwawawa. Unang'ang'ana ng'ang'ana
Tifa.
Mfinanga.
Oh, samahani kwa kukuamsha saa hizi mamangu.
kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana siku simu.
Unajua leo nimeona kitu ambacho kimenishangaza sana.
Jambo gani?
Hivi unamkumbuka yule mdada yule mwana yule mbibi?
Unamzungumzia yule binti ambaye alidondokaga nje mlangoni kwako?
Huyo huyo. Hivi yule alikufaga yule?
Alikufa.
Basi Tifa, ninavyokuambia huwezi amini, nimemuona kwa macho yangu mawili.
Yaani Mfinanga bwana, usikute unafikiria.
Tifa, hivi unajua mimi na akili zangu timamu? Nakwambia yule nimemuona kwa macho yangu mawili tena usiku huu. Sasa unanibisha nini Tifa? Mimi nimemuona yule mdada, unaambiwa mpaka mwili umekufa gasi. Nilishindwa cha kufanya.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Mm. Mm.
Karibuni sana. Najua mtajiuliza, mtoto mdogo kama mimi nawezaje kumiliki nyumba kali kama hii? Ila sasa msichokijua, wazazi wangu pindi tu walipokufa waliniachia mjengo. Ila sasa kuna babangu mdogo mmoja huyo, ya usho kidogo. Unajua yeye alitaka kuchukua mjengo. Nikaona huyu ataniwahi huyu. Ikabidi niuchukue mimi. Umeelewa jomba? Alafu sasa nilivyowaona nyinyi pale katika mambo yenu yale, nikaona nyinyi mtanifaa. Nyinyi mmeniokoa leo. Sasa mimi ningependa kuwa na nyinyi hapa katika nyumba yangu, nyumba kubwa. Nyinyi mtakaa hapa ndani kwangu, mtakula, mtaishi, mtavaa, mtapendeza kupitia mimi. Au nyinyi mnasemaje washikaji?
Kwani wewe unafanya kazi gani?
Hoya, mimi hatari. Yaani mtaa wote ukitoka chote kanajua. Unaona? Mimi hapa jokeri.
Jokeri?
Ya. Yaani mimi nataka kushupaza, kopa, mavi ndio michezo yangu. Alafu katika michezo yangu hiyo kuna vitu hivi viwili. Kuna kula alafu na kuliwa. Sasa mimi huwaga sipendi kuliwa. Mimi napenda kula tu. Na maana nikasema ndio mwenye kipara huyu atanifaa kwenye shughuli zangu kwa sababu ni masho watu ki. Anaponda, anakanda. Mimi Naonewa sana wanangu. Mnaonaje? Oya, wewe mjomba mwenye kipara wewe utalala sehemu nzuri. Ila wewe mwenzio nitamtafutia chumba chake kwa sababu una kitu. Na mwingine simamini muamini kidogo huyo.
Kuna kitu hapa.
Samahani ndugu yangu. Mimi kuna jambo nataka nikuulize. Hivi yule dada nilikuona unarumbana naye muda ule anaitwa nani? Na anakaa wapi?
Wewe mbwa. Wewe mbwa ushaanza tamaa. Wewe mbwa ushaanza tamaa. Nitakupiga mjabali sasa hivi. Yaani kuja leo leo alafu unaanza kuleta tamaa.
Ndugu yangu mimi siko huko. Mimi na sababu zangu za msingi za mimi kukuuliza hili swali. Alafu ukinijibu nitakwambia ni kwa nini nimekuuliza.
Una sababu gani za msingi wewe kumuulizia binti ambaye umemuona leo leo? Mbona unanichanganya babu?
Ndugu yangu, hebu naomba unielewe basi. Unajua mimi pointi yangu wala haiko huko kabisa. Yaani kabisa yani. Mimi naomba tu unijibu tafadhali. Nakuomba ndugu yangu.
Yule dada anaitwa Kitawendege.
Kitawendege?
Eh. Na
Mume wangu.
Eh.
Unajua nimestuka ndani na kuangalia haupo. Unafanya nini sasa hivi nje?
Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu hapa mambo mawili matatu.
Okay, sawa. Unajua mimi siwezi kulala peke yangu. Unaonaje mkazungumza kesho asubuhi? Twenzetu tukalale mume wangu.
Haya poa, twende ndani basi.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Huyu mbwa kishaanza tamaa. Akijichanganya akimgonga demu wangu, mimi nasepa na manzi yake.
Nang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama.
Dada, unajua mimi sikuelewi. Leo tumefika tu ukasema huwezi kuingia ndani, unataka kuangalia mazingira. Sasa hivi unarudi usiku, umetoka nje unaanza kulia. Ina maana kuna jambo lingine unanificha ukiachana na jambo la polisi?
Sikiliza kaka, kuna mengine sikuwahi kukwambia kakaangu. Mimi nilizaa watoto wawili mapacha.
Mapacha?
Sasa aliponitelekeza shemeji yako, maisha yamenipiga. Nilikuwa na rafiki yangu Mama Kibanzi, ikabidi nimpe mtoto, nimwambie Mama Kibanzi, naomba msaada, nisaidie mtoto mmoja, huyu mwingine nitabaki naye mwenyewe, maisha yamenipiga. Nikachukua mwanangu Kitawindege nikampa, nikamkabidhi, nikaondoka. Kama unavyojua kaka, mpwao Ruby tumezika, amebaki Tyson na dada yake huyo Kitawindege. Nimeenda kule Mama Kibanzi, nimeambiwa amekufa. Mama Kibanzi mwanangu.
Sasa dada, sikiza dada yangu, sawa? Acha kulia sasa, eh?
Jamani, siwezi kujizuia kaka, siwezi.
Sasa hivi usiku, eh?
Hey. Vipi tena hapa? We mama. Yaani kazi ya mtoto unaifanya wewe? Alafu mtoto akafanya nini? Alafu msijisahau kabisa, hapa mpo katika miliki yangu. Kwa hiyo kuanza kupiga makelele, hamuoni kama mnani confuse? Don't disturb us my head, by the way. Anyways, don't disturb us me. I'm home now. I'm sleeping. I want relax. Foolish.
Mnaleta uchuo nyumbani kwangu. Ya vipi bwana? Wewe Blacklist.
Naam Kamote.
Kuna nini hapa?
Kwanza tukushukuru kwa kutuhifadhi mpaka sasa. Lakini pia haya yanaendelea hapa ni mambo ya kifamilia. Kama unavyojua kuna baadhi ya mambo hatuwezi kukushirikisha. Lakini nakuahidi kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Hayo ni mambo ya kifamilia, lakini ndio mlie taratibu taratibu sasa. Eh? Unajua wakati mnaanza kulia hapa mapiga makelele, mimi nilikuwa naota ndoto yangu nzuri tu, maskini wa Mungu. Nasikitika na kwa nini mmeniamsha? Eh? Nilikuwa nishaota katoto kazuri kapo pale. Nimekumbuka zetu huko Chamazi kwa Mzara. Nilikuwa na pisi kali, maskini wa Mungu. Aya, mmeniamsha. Tayari ndoto shapotea. Sijafanya hata jambo langu. Mniuzi. Alafu nyinyi ndio mnasababisha mimi kwa hapa. Nimewasaidia matatizo yenu. Alafu tena mnaanza kunipiga makelele. Sasa nenda kulala. Ule mtu anisikie nini nini? Awa mimi siangalie mzee, siangalie nini, na wakati ni makofi. Kofi la mondo. Ah?
Kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Dada, unaona sasa? Unaona tunavyodhalilika? Sasa nakuahidi huyu mama Kibanzi sawa kashafariki. Lakini huyo mpwa wangu huyo tutamtafuta na tutampata. Ila usilie sasa hivi usiku. Sawa dadangu?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sasa tuingie ndani sasa.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Suna isineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Mume wangu, unajua sasa hivi ni usiku sana. Asa mbona umekaa hapo bila kulala? Unaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo sana. Unaweza kuniambia nini tatizo?
Mimi niko sawa, ila kuna vitu tu vidogo vidogo vinanichanganya, lakini mimi niko poa kabisa.
Lakini mume wangu, kama una mawazo juu ya swala la haki yako ya ndoa, si unajua kwamba mimi na mshono eh? Bado sijapona vizuri, na daktari alinishauri kwamba nisishiriki tendo la ndoa mpaka pale nitapokuwa sawa. Itachukua kama miezi 3, inabidi univumilie. Na wasiwasi wangu mkubwa, naomba mume wangu usinisaliti. Si unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia. Labda nikutoe wasiwasi. Mke wangu muona hapa nilipo, kiuhalisia sina hata chembe chembe ya tamaa, yaani sina hata hamu ya kufanya mambo unayofikiria. Yaani hapa mpaka mambo yetu yakae vizuri, labda hizo tamaa ni vitu gani ndio vinaweza fikaje, lakini kwa sasa hivi toa hofu kabisa, siwezi kufanya hivyo.
Nashukuru kusikia hivyo mume wangu. Na unajua kwamba sasa hivi tuko katika mji mpya. Vipi kuhusu kazi?
Kuhusu masuala ya kazi, kuna huyo jirani yetu chumba cha pili hapa, nimejaribu kumwelewesha kutokana na mazingira tunayopitia. Ameniambia kwamba kesho anaweza akanipeleka kazini kwake, lakini pia sijajua ni kazi gani ambayo naweza nikaenda kuifanya. Lakini kwa hali tunayopitia siwezi kuchagua kazi, mke wangu. Yoyote mimi nafanya, yoyote nafanya. Unajua kikubwa nipate kipato ambacho kinaweza kutuendeshea maisha yetu.
Radha penzi lako inanizuru, hata selewi, naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge mawenge.
Good morning guys. Hawa kana Kiingereza hawajui hawa. Okay, by the way. Kumekucha sasa. Nafikiri ni muda sasa kwenda kuchakalika huko. Ni muda wa Jokeri kwenda kuwapiga watu pesa zao za matumizi pamoja na kuachia madem zao. Huyo ni mimi Jokeri huyo. Okay, sawa. Nagawa jukumu. Wewe mwenye vidredi wewe. Kazi yako itakuwa nyepesi kidogo leo. Kazi yako leo hapa nyumbani kwangu utakuwa ni kusafisha nyumba yangu, kupiga deki, mapanzia, TV, kutafuta, sabufa na nini. Alafu sasa kuna panya alikuwa ananisumbua sana jana usiku. Na hisi huyu panya atakuwa amekimbia juu ya dari. Kwa hiyo inabidi udive kwenye dari. Ucrawl kwenye dari, mtafute yule panya mpaka umpate. Na hakikisha umkate kichwa alafu nikikuta kichwa chake. Wewe mjomba Ndonga wewe, inabidi kuita kishima kidogo. Kamanda Ndonga, wewe inabidi uongozane na mimi. Inabidi uongozane na Jokeri twende kazini. Alafu mjomba Ndonga, kitu sichokijua leo na michezo hii mitatu. Na kila mchezo ni 200,000. Kwa hapa na uhakika mchezo wa kwanza nikitia mavi imo, nikitia kopa imo, nikitia shupaza imo. Umeelewa? Na ikitokea nikashinda kama kawaida yangu, mjomba, katika 600,000 na kupiga 200,000.
Eh?
Wazi wazi yani. Haina ushamba, haina umbea.
Ah, wewe Jokeri. Sasa mimi mnaniacha vipi kwa mnaona kasa nimeshajiandaa?
Wewe mwenye nyumba pangiwi. Hii nyumba Jokeri hapangiwi cha kufanya. Kama hutaki nje. Mjomba, tunaelekea mtaani. Mtu yote akinishika shati, hata akiniangalia vibaya, kinda ponda na kulipa mjomba Kipala. Na kulipa baba. Let's go. Back here. Stay tuned. I'm back with Kipala.
Doko. Hivi unajua kama nimekusamehe bure. Alafu leo hii mnaondoka mnaniacha mimi. Alafu nimesikia sasa kuna maokoto huko.
Mama samani.
Bila samani mama, shikamoo.
Mama. Mimi hapa ni mgeni, sio mwenyeji sana. Kuna binti nilikuwa namuulizia.
Yupoje huyo binti mamangu? Na anaitwa nani?
Kwa sasa hivi simjui jinsi alivyo, lakini jina lake anaitwa Kitawi Ndege.
Kitawi Ndege? Wewe leo ukianza kupiga simu, ukiambiwa jambo moja uelewi. Nimeshakwambia nakuja, nakuja nisubiri. Wewe umeng'ang'ania tu kupiga simu, haya nimeshakuja na mbili.
Sasa Catherine mamangu, swala la wewe kukupigia simu hutakiwi kukasirika. Hata nikikupigia mara 58 kwa siku. Kwa sababu kuna watu ambao wanatamani niwapigie simu lakini siwapigii. Sasa wewe kukupigia simu ndo mapenzi hayo mama, usikasirike mama we. Eh?
Siku hizi kuna mapenzi. Kwanza mimi nina shida 10,000 naomba.
10,000?
Ndio.
10,000, 10,000. Sasa hapa nina 10,300. Ila sio mbaya. Maana anasema akitakacho binti mwanaume lazima atanunua, ili ikifika mida ya miti asije akazingua. Shika 10,000 hii hapa.
Tena 300 ungenipa zote.
Hii 300 acha, nitakunywa kunywa hata kandoro.
We malaya, naomba hiyo hela.
Usimpe.
Stop. Stop, kadi tatu. Ninapozungumza kadi tatu sijui unanielewa vizuri wewe. Naongea na huyu malaya mwenzio, wewe naomba ukae kimya. Malaya unatoa hela utoi?
Malaya mimi? Alafu nikupe hela kanipa bwanangu, nikupe hela hiyo vipi?
Ah, akakupa bwana wako eh?
Hajakwambia kama ameoa huyu?
Ah, wewe kitawi ndege.
We kelele wewe. Tena usiingilie mambo yasiyokuhusu. Tulia kama moja. Ushawahi kusikia jina kama hilo kokote? Sasa sikiza nikwambie. Mimi najua kuiba mabwana za watu tu, sijawahi kuibiwa bwana. Sio, unanielewa vizuri? Utatoa hela utoi? Sikupi. Sasa leo nataka nikufundishe.
Nani kimbia.
Hivi wewe mama umetumwa?
Kaka, nakwambieje? Mimi kazi yoyote nafanya. Mimi sina muda wa kuchagua kazi. Mimi unajua ndugu yangu hali yangu niliokuwa nayo. Mimi nataka nipate chochote, sio unajua na familia pale bwana, siku moja kula hata maandazi. Sio?
Mimi bwana nimekuelewa. Lakini punguza mdomo kwa sababu kuna wengi walikuja na mdomo kama huo, wamekimbia mtaa.
Mimi siko hivyo.
Haina shida. Acha twende huko site. Twende huko site, alafu utakapoanza kazi ndo nitajua kwamba wewe mtu au nusu mtu.
Naona umeshakaa na ukitawi ndege, mmeyajadili ya kuyajadili, ukaona sasa uje kunifuata titi for tat, si ndio? Umetumwa. Sasa nakwambia hivi, huyo aliyekutumwa mwambie mimi kanikosa. Kwanza mimi mwenyewe nimeshachanganyikiwa, unanielewa eh? Dawa za kunywa nishaoga na za kuoga nishakunywa. Unataka kuniambia nini?
Mwanangu, mimi nimekusimamisha kiustaarabu, nimekuuliza kiustaarabu. Haya, unaninyea maneno kama unalisha kweli?
Umeshindwa kugonga mageti ukauliza? Ina maana kwenye kuuliza kwako umeniona mimi tu. Sasa mimi nilivyosimama, nilivyokuona wewe mtu mzima, nikasema una hekima, kumbe huna hata hekima. Yaani kwenye maadui yangu na wewe upo, si ndio?
Ishia hapo hapo. Usinipande kichwani. Mimi ndo mtoto wa kindengereko. Sijali mende wala nzi.
Nini sasa? Tuondoke.
Wa.
We kikongwe bibi, we kikongwe,
Huyu vipi huyu?
Mama hujali mende wala mzi wewe mtoto wako.
Sasa nakwambiaje, siogopi kuuliza, sijui umepata hiki, sijui umefanyaje.
Nakwambia hivi. Yaani sisi kwetu mimi ndio mkubwa wa mwisho, unaniambia? Yaani unataka kuniambia?
Wewe mtoto jeuri, mimi unanivunjia mimi heshima, hata wazazi wako uwavunjie.
Ndio jeuri. Mimi na wewe nani jeuri? Mimi na wewe nani alikuwa jeuri?
Nimepata taarifa zako Joka. Unawezaje kupokea mgeni bila sisi kutupa taarifa?
Doza na hela. Nataka kucheza michezo mitatu na wewe.
Una hela? Sogea, ila na masharti haya matatu. Nikikufunga mchezo mmoja, wewe utabaki, huyu ataondoka. Nikikufunga michezo miwili, nitahitaji nipigane naye. Na nikikufunga mimi michezo yote mitatu, sitahitaji kuwaona wote katika mtaa huu. Nitahakikisha wote mnaondoka hapa. Njoo. Dogo, weka mzigo.
Mimi ndo bulldozer. Unakumbuka nilichokuambia dogo? Eh? Ukinifunga mchezo mmoja wewe utabaki, alafu huyo ataondoka. Ukinifunga michezo hii miwili mtabaki, ila huyo nitapigana naye. Na nikifunga mimi michezo yote mitatu michezo mitatu wote mnaondoka, sitahitaji kuona katika kitabu. Haya sasa dogo, jitetee.
Mimi hapa ndo Jokeri. Kuna siku marehemu baba yangu alisha kunipiga kwa sababu ya kucheza kamari. Niliuza kitanda chake kwa ajili ya kamari. Tumalizane. Sasa basi, nakuruhusu kapigana naye. Ikitokea umempiga, hizi pesa na kuachia, lakini ikitokea amekupiga, hii gang yako yote itakuwa chini yangu.
Yaani nilivyopata habari zako nikajua bonge la mtu, kumbe kijitu chenye hivyo si mchumba tu, eh? Afu najiuliza uliwezaje kumpiga Devi Skombiso, sura ya bati, mtu kazi, eh? Kama unaweza bulldozer hapa, pigana na bulldozer.
Acha maneno, pigana.
Una kitu wewe.
Jokeri, mbona nampiga apigiki?
Sasa majukumu yangu mimi. Mimi majukumu yangu nishamaliza. Kampige. Ila sasa cha kusaidia. Sikia. Mwana jamaa yule. Kichwa kikubwa, ubongo wa mende. Piga kichwani. Alafu hizi pesa zote zinakuwa kwako. Kill him. Stupid.
Cheko. Ama maji.
Hamna maji, pigana tu kwa nini?
Tifa, naomba unisaidie kitu. Nenda kwa yule bibi, kaangalie kama yupo. Maana huku nimemuona mtu kama yeye.
Odi. Odi humu. Wenyewe. Odi. Mfinanga. Mimi nimefika hapa lakini sidhani kama kutakuwa kuna mtu anaishi. Uende ulimuona huko ndo yeye. Sasa hata wewe umefuata nini huko?
Karibu.
Za asubuhi.
Salama.
Samahani kwa kukusumbua. Nilikuwa naulizia ufagio wa kufagilia hapa, si mnaekaga wapi?
Unaulizia ufagio?
Eh.
Ufagio.
Kwa hiyo ndo malaya anayekusumbua wewe.
Eh?
Huyu ndo malaya anakufanya wewe unilishe mimi chipsi kavu za bukujelo, pesa zote unazozipata kutoka kazini unakula na malaya, si ndio?
Huyo sio demu wangu.
Sio demu wako eh? Kwa hiyo nataka mimi unibimbilise humu ndani usiku mzima kwa ajili ya chipsi za bukujelo, kumbe natumia na ukaba. Oya malaya. Ujaona mabwana wote kutembea nao mpaka bwanangu. Sasa mimi ndo kitawi ndege, sishei bwana na mwanamke aina yoyote. Sasa nataka kukuonyesha.
Wewe kitawi ndege. Wewe kitawi ndege.
Dada kukudai.
Demu wangu huyu sio demu wangu bwana.
Sio demu wako vipi?
Hebu tuondoke. Huyu sio demu wangu mimi.
Kwanza idada wewe nakwambia, angalia vitu vingine vya kuchezea.
Wewe tulia.
Niache, nimesema niache.
Wewe tulia. Wewe tulia. Hapo mbona mjeuri sasa nitakupiga kichwa sasa hivi.
Uelewi kwamba niache. Nipige, nipige.
Wewe utaenda.
Unanichukulia poa. Yaani wewe na ule demu wako.
Dawa ya jeuri ni jeuri.
Sasa unaniumiza, unanibeba. Hivyo wewe unaniumiza.
Wewe tulia. Kitawi ndege, tulia.
Niache sasa.
Kwa nini kila siku wewe unanitia aibu?
Nakutia aibu nini? Wewe malaya umezidi. Malaya umezidi.
Kwa nini kila siku unanitia aibu? Nikupige kichwa sasa hivi.
Unipige vichwa vya aina gani vya kunipiga wewe?
Wewe nitakuharibu sura sasa hivi.
Mbona unijui vizuri wewe?
Tulia. Wewe utaenda.
Siendi kokote na kwambia.
Unajifanya mwili mkubwa na unafikiri utaniweza.
Ah, niache.
Unaenda.
Dada.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Nakea, meneja wa Team Doko. E bwana, hapa nina surprise kwa Team Doko nzima na nyinyi pia mashabiki. Hakuna ambaye anajua. Sasa nyumba ya Doko hii hapa, na hisi mpaka sasa hivi wasanii watakuwepo ndani. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tuende taratibu. Wa kameramani, usijishtukie. Sawa eh? Tuende, hii ni surprise. Twenzetu mwanangu. Kama hujui kinachotokea. Baba, vipi? Kama kawaida.
Kama kawaida Kama kawaida.
Fresh wakati. Naona kumekucha au sio?
Umekucha bwana.
Vipi, wapo ndani humo au?
Wote hapa na Finanga wote hapa.
Ah.
Kwa nataka tufanye set hapa, tufanye Kikongwe season 2.
Bado hamjashuti?
Kuna siku kadhaa tunamalizia tu. Hamna shida.
Ah, ila ya bonde jana mlimaliza?
Tumemaliza.
Ah, fresh.
Tumemaliza. Kwa kulikuwa na ile scene ya fighting pale, afu na scene ya Mbagala, bado ile gari ya 300,000 ambayo ilikuwa inatakiwa ije tu hapa shoot Kinata.
Twenzetu basi ndani.
Ilikuwa zingua. Sasa bro ashamaliza.
Kwa hiyo sasa naongea naye jana.
Ashampa 250,000 kwa ajili ya ile scene moja.
Twenzetu basi. Sasa hapa. Sasa hapa ngoja wasanii sasa, wasanii hawa hapa. Oh. Kawaida. Vipi? Kamote.
Vipi?
Unaona unyama?
Ushamaliza kipengele?
Shatoka kwenye mambo ya sharati hapa.
Tayari nishamaliza.
Acha upumbavu.
Na kuona unanukia nukia.
Acha uziguaji wala, acha uziguaji.
Anuke nuke Kuna namna umepita wewe sehemu.
Hamna mwanangu, hamna. Nilikuwa nashiriki nani ki challenge cha nani cha TikTok. Unaona mjamaa wangu hapa anashoot challenge cha TikTok hapa. Nataka nipandishe. TikTok yangu bwana imegoma, nataka nipandishe.
Ndio ufike mpaka huku.
Ndo. Wewe challenge yako tu uleta hadi hapa kwetu. Mambo ya ovyo.
Oh, blaza yuko wapi?
Ndani.
Yuko ndani.
Yuko ndani. Ah. Fresh.
Alafu wewe sikia. Yule mama miogo vipi pale yupo?
Mimi sijapitia upande ule kule. Nilipitia njia ya huku chini.
Ah, anapenda miogo.
Sema kuna deni lake pale anadai, lakini brother nahisi dogo alimpelekea.
No.
Oze. Vipi? Ushakuonaga kitu kama hiki? Tulie. Sikiliza. Doko si upo ndani? Eh? Si upo ndani. Wasikiliza. Yupo ndani. Hapa cha mpango, cha msingi hapa. Tufanye surprise. Umeelewa sio?
Chuma yenyewe kweli mwanangu.
Oya, ndio tunasemaga kubaba sende.
Oh, sikiliza, usifungue kwanza, usifungue kwanza.
Sikia. Tunamuita baba bro. Matili kwenye besi haionekani, akija tu tunamuonyesha surprise.
Au tufanye hivyo ni?
Sio kesi.
Kwa tusifungue kwanza.
Sasa hapa cha msingi sikilizeni.
Waimo kwanza.
Tafuta ndoo, hata ndoo tuweke hapa mlangoni hapo.
Ila hapo.
Fresh hapo.
Wewe matiki yamefutika eh?
Sikiliza sasa tu. Sogea hivi. Huyu jamani nimekuja naye. Na alikuwa anashoot hivyo hivyo, ilikuwa ni surprise. Sasa sikiliza Hapa.
Nilikuwa nashangaa.
Content gani? Mtu unakuja na kamera ndani.
Oya, Kipala Ingwe. Kipala Ingwe.
Baba.
Oya, oya matili mwanangu amekolapsi hapa.
Badek mwanangu msala huu.
Ile sini moja mwanangu amefutika.
Na wewe brother?
Ipi sijawi. Unasemaje? Matili amekolapsi hapa. Mama. Ndio nini? Kubaba sende.
Nimetukana. Acha nao ulotusi.
Oh.
Wamefika? Eh? Ina kitu. Ina kitu. Nishikie mwana.
Ah, nikuwa bamba ni mwabamba.
Unaenda muda gani?
Eh?
Unaenda muda gani?
Baba hapo nilikuwa nimepanga jambo langu liende kama lilivyotakiwa, limeenda kama lilivyotakiwa.
Oya, sio kitu kidogo wanangu, kitu kikubwa ujue safari ndefu. Eh.
Tulianza kitambo.
Da.
Tulipofika hapo ni pakubwa.
Ongea nao hapo live.
Yaani nimeshaona poza sana kuzungumza sina, ila tu kikubwa jamani tunashukuru sana. Jamani, sabu 100,000 sio watu wadogo jamani.
Sure.
Tumetoka mbali.
Yeah.
Tunashukuru sana. Yaani nyinyi sisi hatuwezi kufika safari hii bila nyinyi. Tunashukuru sana, au sio jamani?
Sure.
Tena tupo ndani ya season 2 ya Kikongwe, alafu tuna chuma kama hii inakuja. Tunaitafuta milioni 1. Ewa.
Jamani, hii ni tunzo, sawa?
Wazee, mimi nilichokuwa nimekipanga ni hicho na kimefanikiwa.
Inaitwa Rozi Rozi. Hii ni tunzo ya Rozi Rozi.
Lois Lois, nginja nginja.
Guys, hii imepanda ndege jamani. Hajatoka Ubungo hii.
Wazungu hawajakata dola?
Labda uangalie vizuri humo.
Hebu angalia vizuri hapo.
Kama makaratasi yake, uweze kuona kuna kodi fulani sehemu fulani hivi.
Hii ndio maana ya ukubwa.
Ukubwa.
Hamna dola bwana.
Kama una YouTube channel, hii huna kama haijakufikia.
Huu ndio ukubwa. Hizi ndio ndevu. Hizi ndio ndevu.
Katika namna ya ukuaji, hii ndo ndevu hii.
Ndio ndevu.
Ndio kipara.
Oa, sasa baba. Mimi ngoja ni umesikia?
Ondoke.
Oa, oa, oa wazee.
Wewe, tukuuzi.
Oa. Mimi naingia mara moja hivi afu nitarudi. Baadaye tunatakiwa tuonane tu shoot.